Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, ninakualika katika mfululizo wa masomo haya, na hii ni Septemba 18, siku ya Jumatano. Mada inasema kuachwa na Mungu. Soma Marko Mtakatifu sura ya 15 aya 33 hadi 41. Ni maneno gani ya pekee ya Yesu msalabani katika Marko? Kifo cha Kristo kinamaanisha nini hasa kwetu sote? Injili ya Marko inawasilisha msalaba kama mahali pa giza sana, kimwili na kiroho pia. Giza lisilo la kawaida lilishuka Kalvari kuanzia saa 6 mchana siku hiyo ya Ijumaa hadi karibu saa 9 mchana. Na ilipokuwa saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Marko 15 ya 33. Maneno ya Yesu pale msalabani yanaitwa kilio cha kuachwa. Anapoomba akimlilia Mungu, anauliza kwa nini ameachwa. Ananukuu kutoka katika Zaburi 22 aya kwanza. Rejea zingine za Zaburi hiyo hiyo zinatokea katika Marko 15 aya 24 na 29, kuonesha kwamba maandiko yanatimizwa katika kifo cha Yesu. Hata katika njama mbaya za wanadamu, mapenzi ya Mungu yanatimizwa. Maneno ya Yesu msalabani yanaandikwa kwa lugha ya Kiaramu pamoja na tafsiri yake. Maneno Mungu wangu, Mungu wangu ni Eloi, Eloi katika aya hii, tafsiri ya Kiaramu Elahi. Ingekuwa rahisi kumsikia Yesu akimwita Eliya, Kiaramu Eliyah inayomaanisha Mungu wangu ni Yahwe. Hili ndilo kosa ambalo baadhi ya watazamaji wanafanya. Kinachostaajabisha kuhusu aya hii ni ufanani wake na ubatizo wa Yesu katika Marko 1 ya 9 hadi 11. Ubatizo, Marko 1 ya 9 hadi ya 11. Yohana anambatiza Yesu. Msalaba, Marko 15 ya 34 hadi 39. Ubatizo wa Yesu, linganisha na Marko 10:38. Ubatizo, Yohana mfano wa Eliya, tazama Marko 9:11 hadi 13. Msalaba, kumwita Eliya. Ubatizo, mbingu zinafunguka. Msalaba, pazia linapasuka. Ubatizo, Roho. Msalaba, Yesu akatoa Roho. Ubatizo, sauti ya Mungu, mwanangu mpendwa. Msalaba, akida anasema mwana wa Mungu. Kile ufanani huu unachoashiria ni kwamba ubatizo wa Yesu katika Marko 1 ndio mwanzo wa huduma yake kama ilivyotabiriwa katika Danieli 9:24 hadi 27. Kinachotokea katika Marko 15 msalabani ni kilele au lengo la huduma yake anapokufa kama fidia ya wengi. Marko 10:45. Kifo cha Yesu msalabani pia kinatimiza sehemu ya unabii wa Danieli 9:24 hadi 27. Kupasuka kwa pazia la hekalu Marko 15:38 kunaelekeza katika utimilifu wa mfumo wa kafara za wanyama, mfano unapokutana na halisi, na awamu mpya ya historia ya wokovu inaanza. Hata licha ya njama ovu za wanadamu, makusudi ya Mungu yalitimizwa. Kwa nini hili linapaswa kutusaidia kujifunza kwamba bila kujali kile kinachotokea karibu nasi, bado tunaweza kumwamini Mungu na kujua kwamba wema wake hatimaye utashinda. Hii ni Septemba 18 na mada inasema kuachwa na Mungu. Huo ndio mwisho wa tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.